Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bado on trend ni zile voice note ambazo zinasambaa kwa kasi sana, ikihusishwa kuwa ni sauti ya Hamisa Mobetto ambayo alikuwa akiongea na mganga kwa ajili ya kumroga Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Sasa kama ni mfuatiliaji wa SamMisago, utakuwa ulikutana na ile story ya interview ya Diamond Platnumz ambayo alifunguka mambo mengi kuhusiana na hiyo issue. Sasa kinacho trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni ile post ya Mange Kimambi juu ya swala hili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi amepost picha ya Hamisa Mobetto na kuisindikiza na caption ndefu inayosomeka: ila Watanzania habari mnazozipenda, maana message zote mnataka niongelee. Haya, furahini basi, alafu tuendelee na mambo ya kujenga taifa. First of all, nimezisikiliza hizo audio. Nakumbuka mwaka jana zilitolewa audio za Wema na Mbowe. Baadaye zikatoka audio za watu wenye sauti exactly kama Wema, tukashindwa kujua ukweli wa zile audio. Mimi kama mimi, I don't know kama ni kweli sauti hiyo ni ya Hamisa au la. Maana hata interview ya Diamond hajasema kama ni Hamisa amekubali ni sauti yake. Anyways, let's assume ni kweli Hamisa alikuwa anaongea na mganga. Kwa mlosikiliza maongezi, hivi ni mtu anayetaka ubaya na ile familia? Nilichosikia ni kwamba anaomba maelewano nao, wampende yeye na mwanaye. Can you tell haya ni chuki na ile familia? Watu huwa wanaroga mama mkwe afe, au wanaroga mama mkwe asielewane na mwanaye ili mwanaume amsikilize yeye tu, au anaomba familia ifarakane ili mwanaume awe na yeye. Ila nilichosikia ni maombi ya amani tu kati ya yeye na mama mkwe na mwanaume amuoe. Sisapoti mambo ya uganga hata kidogo. Ila anachosema ni kwamba kama kweli voice note ni yeye, ni kwamba anawapenda ile familia na anatamani awe nao kama zamani. Kama wanavyosemaga siku zote, Watanzania tatizo letu kubwa ni unafiki. 90% ya wanawake wa Tanzania wanaosumbuliwa na wanaume, break za kwanza huwa ni mganga ili mwanaume ampende, ila leo wanajifanya eti wanashangaa. Huyu nyumbu leo anajichekesha ishu za mganga na kumuona mwenzie mchawi, kasahau Muna alimuumbua kuwa walikuwa wanakwenda kwa mganga Zari aachane na Diamond. Kesha sahau na yeye alikuwa anashindwa kwa waganga na Muna Love sababu ya Dai. Leo anajitia kushangaa mtu anaongea na mganga. Na wewe Diamond Platnumz utarogwa mpaka utembee peku sababu ya uhuni wako. Au wanawake wote unaowasumbua wanakuroga ili utulie nao. Mama yako mzazi mwenyewe anakuroga ili hao wanawake wasikusumbue, umsikilize yeye. Hivi umesahau zile chati za Bisandra alivyokuwa analalamika Zari anamroga Dai hadi amsikilizi? That means na yeye Bisandra alikuwa anahangaika dawa za Zari zisifanye kazi kwa mwanaye. Huyu Diamond mwisho wake hautakuwa mzuri sababu anarogwa na wanawake zake na familia yake pia inamroga. Sasa if that's not enough, akaposti picha nyingine ikiwa ni pic mix ya picha ya Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu na kuisindikiza na caption ndefu inayosomeka Part 2 The Originality. Alianza kampeni ya kusema Diamond anadhalilisha wanawake. Nilicomment na kumwambia hawa wanawake wanajidhalilisha wenyewe. Mwanaume huwa anamtreat mwanamke vile mwanamke anavyomruhusu amtreat. Wanawake wa Diamond wote wanajidhalilisha wenyewe kuanzia Zari, Hamisa, Wema, yule Irene na wengineo kwa kuweka etc. Nitaanza na Nyumbu akimaanisha Wema Sepetu. Mwenyewe anadai Dai ni rafiki yake siku hizi, so anajirekodi wanalaliana and so forth. Mwenyewe Nyumbu anajiona mjanja, ila kwa nini hajifikirii yeye na maisha yake? Mwanaume gani wa maana atamwona mwanamke anayelaliana na ex wake na kurusha mavideo Insta? Au Wema amegive up kuolewa au kuwa na mwanaume wa maana? Eti urafiki. Mbona Dai alipokuwa na Zari hakutaka urafiki na wewe? Now he's just using you for kiki. Au mbona hakudate officially? Instead umekuwa rafiki with benefits. Tena benefits anapata yeye, wewe huna unachopata zaidi ya kuendelea kudoda hapo mjini. Hakuna mwanaume wa maana mwenye pesa zake atamuoa Nyumbu na haya mavideo yake na Dai. Atapata mwanaume wa kumchezea tu. Dai akitoka kufanya video na Nyumbu, then atayatoa mavideo Irene yuko madale anakata viuno. Nyinyi madema hamjielewi at all. Na wewe Hamisa Mobetto, baada ya siku ya leo, kama utaendelea kutaka lolote na familia hii ya Diamond au utataka kuwa na Diamond, basi wewe hujielewi. Walichokufanyia leo ni kukuharibia maisha yako. Wanaume wa maana watakuogopa na familia zao zitawazuia kukuoa. Tafadhali move on with your life. Ghorofa na pesa sio kila kitu. Hapo kwa Diamond hata ukiipata ndoa utateseka mno. Hata huyo Zari Hajielewi pia, ndo maana anaendelea kudhalilishwa. Kuna wanaomsifia eti Zari ka move on, Zari haja move on hata robo. Diamond akimtaka leo anarudi mbio. Matendo ya Diamond sio matendo ya mwanaume anayeomba msamaha kwa mwanamke wake. Matendo ya Diamond toka siku kapewa ua jeusi hadi leo ni matendo ya mwanaume ambaye hamtaki huyo mwanamke. Huyo Zari angekuwa kweli kaamua ku move on, angeshahama kwenye nyumba ya Dai. Kama kweli ana majumba na yeye ni tajiri, ila akaamua tu kubaki kwenye nyumba ya Dai, it means bado ana matumaini ya kurudiana naye. All these women should get a life and leave the young boy alone. Amuoe mama yake. Akamaliza hivyo. So haya ni mapovu ambayo yanaendelea kutokwa na mwanadada Mange Kimambi juu ya sakata ambalo linaendelea sasa hivi la Hamisa Mobetto kutajwa kuwa anataka kuroga familia ya Diamond Platnumz ili aolewe, and Wema Sepetu is involved. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at SamMisago ili kuendelea kupata update za stori zote.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.